Kwa jina naitwa Dr. Lameck Makoye, ni mkuu wa kituo cha utafiti TARI Hombolo. Leo tuko hapa kwa kazi maalum. Ni siku ya wakulima, kitaalamu wanaita Farmers Field Day. Ni siku ya wakulima ambapo tumeitenga maalum kwa ajili ya wakulima wa eneo hii ya Ipala kuja kujifunza teknolojia mbalimbali za mbegu bora ambazo tunazipromote kwa wakulima wetu. Katika eneo hili tumepanda aina nne za mtama kama unavyoona. Tuna mtama, tuna aina moja, tuna aina ya mbegu inaitwa Tegemeo, ni ile kule tuliyopanda toka mwanzo kule, lakini imefuata Masia. Masia kwa mwaka wa nadhani kila mwaka, lakini kwa mwaka wa jana tulipata mahitaji makubwa sana nchini hapa. Kila mkulima alikuwa anahitaji hiyo mbegu, na kuna hiyo mbegu na nyingine ni Hakika. Kwa hiyo kuna Tegemeo mbegu bora, kuna Masia mbegu bora na Hakika mbegu bora. Na hii hapa tuliyokuwa nayo ni aina ya mbegu chotara. Nayo tunaitangaza, ni nzuri, inazaa sana kama unavyoiona. Inaitwa PAK 501. Ukiangalia tu kwa macho, ndugu mtangazaji, au mwandishi wa habari, utakuta kwamba shamba la jirani pale ni limepandwa kienyeji. Sasa unaweza ukalinganisha. Kwa kufanya hivi, mkulima akifuata mbegu kama hii, akichukua mbegu kama hii na akalima kwa matunzo kama tuliyoonyesha hapa, atapata tija, atapata mavuno mengi na baadaye atakuwa na tija, fedha nyingi kwa ajili ya familia yake. Lakini upande huo kama tukiwa tunaenda kama nilivyoeleza mwanzo kwamba ni siku ya wakulima ambapo tunawaonyesha teknolojia mbalimbali za mbegu bora ambazo TARI kama mnavyojua TARI ni taasisi ya Kitanzania ambayo inafanya utafiti wa mazao yote hapa nchini. Sasa sisi wakanda hii ya kati tumebobea sana kwenye mtama, ulezi na uwele kama unavyoona. Hapa napo ninakuonyesha kuna aina mbili muhimu za mbegu ya ulezi. Hii ulezi inaitwa U15, yani U15. Lakini ile nyingine inaitwa kitaalamu inaitwa, na ndio jina lake, P224, yani P224 ile pale. Utaona kwamba hii ina rangi, hii ni rangi gani? Ukiangalia ni brownish, lakini ile ni kama greenish kwa sasa hivi. Kwa hiyo na ukiangalia hii inakomaa, hii inakomaa mapema, hiyo inachelewa kidogo. Lakini ni moja ya mbegu ambazo TARI imezigundua na zinafanya vizuri nchi nzima. Zimepandwa vizuri Kondoa sana na wakulima wengi wamezijua. Kongwa sana na wakulima wengi wanazitumia. Singida yote mpaka Iramba wakulima wanazitumia. Serengeti wamezipanda hizi. Uyole ndio kituo chetu, lakini Sumbawanga yote na Manyere kule kote kule wamepanda sana, na ndiko kwa nchi hii tunapata ulezi mwingi kutoka kanda hizo. Upande wa kaskazini tumesambaza hizi mbegu na zinapandwa sana wakulima maeneo ya Moshi vijijini, Rombo pamoja na Mwanga na Same kwa sasa hivi. Upande wa mbele yangu sijui kama tunaweza tukaenda, utakuta kuna hii zao la uwele. Uwele ni zao muhimu sana. Kwanza haya mazao matatu kiafya, nikianzia hapo kiafya, yana virutubisho vingi. Wazee wetu wa zamani watakwambia yana virutubisho. Sasa sisi tumekuja kupewa mbadala wa mahindi. Mahindi hayana virutubisho. Asilimia kubwa ya mahindi Ulaya, dunia nzima wanapewa mifugo. Asilimia kubwa ya mahindi Afrika ikiwemo Tanzania tunakula watu. Umeona tofauti? Tumeacha mazao muhimu. Haya yana madini ya chuma, yana zinki, haya mazao kwa wingi. Wataalamu wa chakula wanashauri kwamba ukitumia haya mazao uwele ukiwemo, Hivi uwele mnaujua waandishi wa habari? Ngoja ni ushike labda muone. Uwele ni huu, uko kama mkuki. Unaangalia head, urefu wake. Urefu wake ni mkubwa sana, ni kama futi nzima na sehemu au na nusu. Unaona? Sasa mkulima akilima kitaalamu akitumia hii mbegu atavuna sana, atapata kipato kikubwa kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa wakulima wote wa maeneo ya Ipala na nchi nzima wayalime mazao haya, yana faida mbili mbali na chakula, ndiyo mazao yanayostahimili katika maeneo yenye ukame. Wanaposema tabia ya nchi, mvua zinakuwa hazitoshi, haya ndio yanachekelea. Haya ndio yanachekelea. Ndio maana wenyeji, ukiona wenyeji hapa hakuna hata mahindi kwa eneo kubwa kama hili, wanajua ya. Kwa hiyo na mimi nasisitiza ila watumie mbegu bora kama hizi. Hii ni Okoa, mbegu ya Okoa ambayo tunaipromote kwa wakulima waitumie, watapata mavuno mengi. Na leo ni kama siku ya wakulima kwa mara ya kwanza ndio inafanyika katika eneo la Ipala. Tumeanza mdogo mdogo, huenda Jumamosi tena tutakuwa Hombolo maeneo ya hospitali. Watapata nako kuna demo kama hizi, kuna mashamba darasa tumeweka kwa muda. Kwa hiyo wakulima mbalimbali wamekuwa wakipita wanaangalia, na leo ndio tunahitimisha. Ndio maana na nyie waandishi wetu wenye uwezo sasa kuifikia hadhira au jamii nzima ya wakulima wa kufanana na wakulima wengine, taarifa watazipata kupitia nyie. Ndio maana tukaona ni vema na nyie mje muone nini tunafanya. Kwanza mtama. Mtama ni muhimu kwanza, nilivyosema mwanzo kwamba unastawi katika nyanda kame. Ni zao muhimu kwa uhakika wa chakula katika miji zetu. Au unanielewa? Lakini siku hizi kutokana na mnyororo wake wa thamani kuwa mrefu, limepata faida kubwa kwamba sasa hivi watu wa bia wanatumia mtama kutengeneza bia aina. Kwa kanda ya huku tunatumia Igo bia. Kanda zingine wanatumia Balimi, imetengenezwa kwa nini? Kwa mtama. Mpaka sasa hivi kampuni yetu ya bia Tanzania imehamasisha sana watu walime mtama kwa wingi, iweze kununua kwao na iweze kununua kwao na kutengeneza bia. Ukienda maeneo ya Kongwa kwa mfano, kwa wakulima wadogo wanaofikia kama 4,000 wamepewa hiki kilimo cha mkataba kupitia TBL. Unaona, kwa hiyo mkulima analima huku anajua soko. Kwa hiyo kazi kama hiyo tayari imefanyika. Ulezi ni mmea au ni zao ambalo lina kirutubisho kingi kwa afya zetu. Ukisema kwamba okay, afya yake inalegalega, wewe nenda kwenye masupermarket utakuta unga wake unauzwa kwa wingi. Unaona? Kwa hiyo na sisi kwa kulitambua hilo, ndio maana tukawekeza mikakati yetu kwenye haya mazao matatu. Ukila mtama ulezi wewe, una umri huu unavyoonekana mpaka unafikia umri wa miaka 50 hivi hivi. Labda nikupe mfano. Nguvu walioba ni wazee wa kutoka kanda ambao wanakula sana haya mazao. Unaona umri wake, lakini ana uwezo wa kusimama na kuongea kitu. Unaona? Na sura yake bado inaonekana kama bado kijana, lakini ni mzee sana. Yanafaa kwa afya, lakini pia yanastawi katika sehemu ambayo mahindi na mazao mengine ambayo wakulima wengi wamezoea kulima hayawezi kufanya, lakini haya yanastawi. Kwa hiyo na sisi tunayasukuma sana kwenye maeneo ambayo yana changamoto ya mvua. Changamoto ni iko kwenye upande wa nasema uwezeshwaji, kwa sababu kumfikia mwananchi aliko sawa, tunahitaji uwezeshwaji wa kutosha ili tuwe na mashamba darasa mengi. Kwa mfano, kwa idadi ya watu walioko hapa ni wengi, wengine wako sijui kata ya Chawa, Wengine wako sijui Mahoma, wengine hapa. Sasa kuwa na shamba darasa sehemu moja, unaona si rahisi kuwafikia watu kwa wakati. Lakini tungekuwa na nguvu ya kifedha, labda tungekuwa na mashamba darasa sehemu nyingi. Kila unapopita unaona mwamko huwa unaongezeka. Mimi pia ni mtafiti wa mahindi. Okay? Sijaishia kwenye mambo ya mtama tu. Baada ya changamoto nyingine labda niiweke hapo kwamba mazao haya matatu bado hayajapata mwitikio kwenye makampuni yetu ya mbegu. Mmenielewa? Makampuni mengi ya mbegu yamejikita kwenye uzalishaji wa mbegu bora za mahindi. Ndio maana mwamko unapelekea kuwa mdogo.